Sisi kwanza kitu ambacho kimekuwa kizuri katika msimu huu naweza kusema kwamba ni discipline ya uchezaji. Tumekuwa tuna discipline kubwa sana tunapocheza katika mechi kubwa kama hizi ujue. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetusaidia mpaka leo hatuja concede goli lolote. Ila tumejipanga kama nilivyosema mwanzoni, sio mechi rahisi, najua watakuja kwa nguvu, lakini ili tuweze kusonga mbele lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tumejipanga kesho lazima tupate matokeo ya mchezo wa kesho.
Swali la mwisho.
Kocha, mechi iliyopita mlishinda goli 3 lakini mkiwa hamna mashabiki na tayari taarifa ya mashabiki 10,000 washaruhusiwa kwa ajili ya mechi ya kesho. So mnadhani mechi ya kesho itakuwa mtaongeza hamasa gani kama timu kupitia hao mashabiki 10,000?
Kwanza tunafurahi kwa CAF kuweza kuturuhusu mashabiki 10,000. Kwetu sisi mashabiki wamekuwa wakitupa sana nguvu na morali kuweza kufanya vizuri, lakini tuliweza kushinda katika mechi iliyopita bila mashabiki kwa sababu tumekuwa tumeshazoea, kwa sababu mechi ambazo tunazocheza nje zote zimekuwa hazina mashabiki. Kwa hiyo sisi tunaambia mashabiki wetu waje watupe support kesho, na sisi tunasema tuweze kuangusha. Tutafanya kile kitu kila mwanashabiki wa Simba anahitaji Simba ifanye kesho.
Kwa upande wetu kama wachezaji tuko vizuri kuelekea mchezo. Tuna hali nzuri ya kuweza kupambana katika mchezo ili tuweze kufikia malengo ya klabu yetu. Tumepata maandalizi mazuri katika hii wiki iliyopita. Naamini kabisa Mungu atatusaidia kwa kesho. Tutaenda kufanya vizuri na tutaweza kuvuka kwa hatua hiyo inayofuata robo finali.
Bihenye.
Kwako wewe personal kama John, kama kapteni, uko tayari kwa mchezo, uko vizuri kiafya?
Kiujumla timu yetu iko vizuri kama mwalimu alivyosema, hatuna mchezaji mwenye tatizo lolote. Naamini kila mchezaji atapata nafasi kwa kesho, ataenda kuwakilisha timu yetu vizuri. Kwa hiyo naamini kiupande wetu kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya huo mchezo wa kesho.
Maregesi.
Kapteni, msimu huu hujaonekana sana uwanjani kwenye hii michuano tofauti na ilivyokuwa misimu iliyopita, ulifanya vizuri. Haupo uwanjani kama kapteni, ni kitu gani una expect kwa wachezaji wenzako kuwapa morale kwenda kupambana until now imebakiza pointi moja tu kuqualify?
Kwanza nashukuru timu yetu ina wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa, wachezaji wanaoelewa kwa ajili gani wapo katika klabu. Kwa hiyo kikubwa kiujumla sisi kama wachezaji huwa tunapeana sana moyo, anayekuwepo uwanjani na asiyekuwepo uwanjani. Kwa hiyo naamini hiyo ndio nguzo kubwa sana kwa sisi wachezaji na kwa timu yetu. Kwa hiyo tuseme kiujumla tuna umoja mzuri kwa timu nzima, na ndio maana ni tunaweza kupata matokeo kama haya.
Swali la mwisho kwa captain. Yes.
Bocco, mechi ambazo mnahitaji sare ya ushindi zimekuwa na rekodi isiyovutia kwa timu za Tanzania, na wewe una experience hiyo, labda kitu gani ambacho mnajaribu kuambizana nyinyi kama wachezaji kuelekea mchezo huu dhidi ya AS Vita?
Kwanza tucheze kwa rekodi, kwa tunaangalia kile kilichokuwepo mbele. Tuliweza kuwafunga mechi iliyopita, na pia kwa historia ukiangalia kwa misimu kama miwili mitatu tuliweza kuvuka katika makundi, na mchezo wa mwisho wa makundi tuliweza kuwafunga wao wenyewe. Lakini kimpira ilivyo, huwezi kucheza kwa historia ukasema kuwa uliwafunga mchezo uliopita kuwa utawafunga tena mchezo huu. Kiujumla kuwa tunaamini kupitia mazoezi, maandalizi yetu kutoka kwa walimu wetu na utayari wetu kuelekea mchezo wa kesho. Niseme tu tena nirudie kuwa sisi kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kuvuka kwa hatua inayofuata robo finali.